Jumla ya rufaa 4921 sawa na asilimia 32 zimepitishwa baada ya kukidhi vigezo, huku Chama cha Mapinduzi CCM kikipita bila kupingwa kwenye baadhi ya vijiji na mitaa kufuatia kutokuwa na wagombea kutoka vyama vingine. Hayo yamebainishwa na Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo katika taarifa yake kwa Watanzania kupitia vyombo vya habari.
11 2019, ina maana jana zoezi lilivyohitimisha jumla ya rufaa 4921 sawa na asilimia 32 zilipitishwa na zilizobaki zilikosa sifa kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo asilimia 32 baada ya zile fomu zingine, kamati hizi zetu za rufaa, haya mapingamizi mengine yaliweza kupita, ina maana wengine waliqualify. Kwa hiyo ni sawasawa na asilimia 32 ya zile rufani mbalimbali zilizopelekwa. Katika mchakato huu wa kuchukua na kurudisha fomu, Chama cha Mapinduzi kimefanikiwa kupita bila kupingwa katika maeneo mbalimbali kwa kuwa hapakuwa na mgombea yeyote kutoka katika chama chochote cha upinzani. Yaani ni kwamba halmashauri hivi sehemu zingine zoezi la kuchukua na kurudisha fomu ni kwamba mpaka mwisho tarehe zimeisha, ni mgombea pekee tu wa Chama cha Mapinduzi alirudisha. Ni scenario hiyo imejitokeza katika maeneo kadhaa. Kwa hiyo kwa upande wa wenyeviti wa vijiji katika sehemu ambazo hakuna mgombea, sio kama kuna mtu amewekewa pingamizi, hapana, hakuna mgombea yoyote wa chama kingine aliyejitokeza. Kwa upande wa wenyeviti wa vijiji, Chama cha Mapinduzi kimepita bila kupingwa katika vijiji 6248 kati ya vijiji 12319 sawa na asilimia 51. Vijiji hivi manake ni Chama cha Mapinduzi pekee ndio walichukua fomu na kurudisha fomu. Kwa hiyo jumla ya vijiji 6248 kati ya vijiji 12319 sawa na asilimia 51. Kwa upande wa mitaa, Chama cha Mapinduzi kimepita bila kupingwa katika mitaa 1169. Hapo hakuna mgombea yoyote wa chama kingine chochote aliyejitokeza. Kati ya mitaa 4263 sawa na asilimia 27.
Kwa mujibu wa Waziri Jafo ni kwamba ratiba ya uchaguzi huo itaendelea kama ilivyopangwa na kwamba kampeni zitaanza Novemba 11 na uchaguzi ni Novemba 24 mwaka huu.
Manake kuanzia leo na kesho jioni zoezi mradi yule msimamizi aweze kupanga vizuri na aweze kukubaliana vizuri, basi kabla ya kampeni ambayo tunatarajia ianze tarehe 17, swala la ratiba sasa likae vizuri kwa ajili ya kwenda kushiriki katika uchaguzi huo. Tarehe na matukio, tarehe ya matukio na shughuli mbalimbali zinazohusu uchaguzi huu zitaendelea kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama nilivyosema, tarehe 17 kampeni inaanza, utaratibu uko pale. Tarehe 24 siku ya uchaguzi, utaratibu uko pale pale.
Endelea kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Godwin.